Nikusalimu rafiki yangu na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy, madhabahu ambayo utamwona Roho Mtakatifu akikubadili kiufahamu, kimaisha, lakini pia na kimatendo. Utaanza kuona mkono wa Roho Mtakatifu, mkono wa Bwana Yesu na mkono wa Baba wa mbinguni kupita kawaida kadri unavyozidi kufuatilia mafundisho haya, lakini kadri unavyozidi kufuatilia maombi kwenye chaneli hii na kadri unavyozidi kubadilishwa na mafundisho haya. Kumbuka mafundisho haya yanawekewa nguvu na Roho Mtakatifu mwenyewe, na yeye ndo anayeniongoza. Kwa hiyo haya mambo utaanza kuyaona. Hivi ndivyo Yesu Kristo huachilia neema juu ya maisha yako na kukusaidia katika kipawa chake, ila haujajua. Kitu cha kwanza ambacho Bwana Yesu anakifanya kwenye maisha yako ila bado hujajua, lazima ujue Yesu ndiye mwenye haki. Ukisoma Warumi 5:18, maandiko anasema ndiyo dhambi moja ya Adamu inaleta hukumu kwa kila mtu, lakini tendo moja la haki la Kristo linaleta uhusiano sahihi na Mungu na uzima mpya kwa kila mtu. Kwa hiyo unapomwamini Kristo Bwana, jua moja kwa moja yeye ni mwenye haki, anaondoa adhabu ya Adamu na matendo ya dhambi zetu, lakini pia na matendo ya dhambi za mababu zetu na mabibi zetu waliotutangulia. Lakini kitu cha pili, neema ya Kristo itakavyokusaidia, lazima ujue Yesu Kristo ni mchungaji wetu. Soma Zaburi 23:1-3, maandiko anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, nina kila kitu ninachohitaji, hunipa nguvu mpya, huniongoza katika njia ya haki na kulitukuza jina lake. Kwa hiyo Mungu ndiye mchungaji wako, hautopungukiwa na kitu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu ndo mchungaji wako, ina maana ataweza kukusaidia na utaweza kushinda. Lakini tatu, lazima mjue Yesu Kristo ndiye mponyaji wetu. Zaburi 103 mstari wa 2 na wa 3, maandiko anasema kila niliye mimi, niliye mimi na amsifu Bwana. Kila niliye mimi na amsifu Bwana, anisamehe dhambi zangu zote na kuniponya magonjwa yangu. Kwa hiyo Yesu Kristo anaweza kusamehe dhambi zako na kuponya magonjwa yako yote. Lakini namna ya nne ambapo neema yake inakusaidia, Yesu Kristo ndiye mshindi wetu. Yohana 16:33, maandiko anasema nimewaambia haya yote ili mpate kuwa na amani ndani yangu. Hapa duniani mtapata majaribu na huzuni na dhiki nyingi, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi Yesu Kristo nimeushinda ulimwengu, asema Bwana. Lakini tano, Yesu ndiye amani yetu, atakuwa amani yetu, Mika 5:5a. Lakini pia soma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27, anakuambia nawapeni amani, nawapeni amani yangu, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Lakini sita na mwisho, Yesu ndiye tumaini letu. Unapomwamini Yesu na ukamtegemea kuwa tumaini lako, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu utaweza kupata msaada huu. Waebrania 6:19, maandiko anasema tumaini hili ni la nanga imara na ya kutegemewa kwa roho zetu, linatuongoza kupitia pazia hadi patakatifu pa Mungu. Kwa Yesu Kristo ndiye anayetuongoza kutoka kwenye pazia la kukosa mwelekeo mpaka kwenye ushindi wake. Lakini pia lazima tujue kwa namna moja ama nyingine, bado zawadi hizi Yesu Kristo anazidi kutupa, kama kutupa haki tunapokuwa hatufai, kama mchungaji tunapomtegemea, kama mponyaji tunapovunjika moyo au tunapokuwa wagonjwa au tunapokosa mwelekeo, lakini pia kama mshindi wa maisha yetu, hususan kututia nguvu na kutuimarisha. Lakini ni amani yetu pale tunapokumbana na dhoruba na vita na mapigo. Lakini pia yeye ni tumaini letu la hapa duniani, lakini pia na la maisha baada ya hapa. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa. Na mimi nakwambia usikate tamaa, usichoke, usiogope. Bado Mungu anakupenda, Mungu atakusaidia unapoweka tumaini lako kwa Kristo, yaani katika neno lake, na Roho wa Mungu atakuongoza ndani yako, na nafsi ya Baba itakufanikisha katika kila uendako, na itahuisha akili yako na utaanza kushinda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.